Asante sana mtazamaji wa UBA TV, karibu na tupo maeneo ya Manzese Uzuri katika wilaya ya Ubungo, tukija hapa kuzungumza na Mohamed Likwale maarufu kama Mzee wa Macheni. Lengo hasa ni kwenda kuzungumzia fighting ambayo itafanyika tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka huu katika uwanja wa Mkwakwani, ikifahamika kama Ngumi ya Tanga. Ndio hasa tutakuja kuzungumza. Kama unavyojua, Mohamed Likwale ni mmoja wa viongozi wadau wakubwa wa masumbwi ambaye yeye kupitia gym yake ya Knuckles Gym wana mabondia wawili ambao wanakwenda kupambana hiyo tarehe 16 mwezi huu wa 11, na tuko hapa kwa udhamini mnono kabisa wa K4S Security, wa wataalamu wa mambo ya ulinzi kwa huduma za ulinzi majumbani, maofisini, basi waone tu hawa K4S Security, lakini vile vile UBA TV, UBA Kigoma pale ama chuo cha UBA. Hiki chuo mahususi kwa ajili ya taaluma ya uandishi wa habari. Kama una mwanao mpeleke pale chuo cha UBA apate madini ama apate elimu nzuri kabisa katika kuhusiana na uandishi wa habari. Mambo vipi Mohamed Likwale ama mzee wa Macheni?
Bwana poa kabisa ndugu yangu, niambie. Ya.
Wanasemaje pale Knuckles Gym?
Knuckles Gym tuko vizuri, kati ya uongozi wetu wa Knuckles Gym akiwepo Ngemba, Dagi Maundu pamoja na kiongozi wetu Mfaume Mfaume na kocha wetu la Majaa. Sisi Knuckles bwana tuna dogo. Sisi ni watu wa UBA TV. Nikwambie labda kama kupoelewi. Sisi ndio watu wa UBA TV. UBA TV ndio kila kitu kwetu na UBA TV wametupa support kubwa sana katika ngumi. Kwanza nataka niwashukuru UBA TV kwanza kwa kututembelea. Nyinyi ni wamba. Nyinyi kuliko watu wote hapa UBA TV. Sisi Knuckles team tunaenda Tanga, tunapelekwa na UBA TV hapa.
Kama ulivyosema mzee wa Macheni ama Mohamed Likwale, Knuckles pale mna mabondia wawili ambao wanakwenda kupambana katika pambano la ngumi ya Tanga. Ibrahim Mafia atapanda pale, ndio?
Yeah.
Kina Richard Mtangi watapanda pale, lakini nanyi Knuckles mtakuwa na mabondia wawili, mmoja akiitwa Oscar Richard atapambana na Paulo Magesa, lakini Halima Bandola atapambana na bondia yule akiitwa Halima Vunja Bei. Tuzungumzie sasa kwa upande wa maandalizi kwa upande wa bondia wako.
Mimi mabondia yangu wako vizuri, wa Knuckles team. Wako vizuri sana. Halima Vunja Bei yuko fiti. Oscar Richard naye yuko fiti. Pamoja na Mafia Boxing Promotion. Mabondia yako wote wako fiti wa Mafia Boxing Promotion. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hakuna kinachoharibika. Hasa upande wetu sisi wa Knuckles team. Mtu anakaa anapigwa ngumi moja tu mtu anakaa. Halima Vunja Bei yuko fiti na Oscar Richard yuko fiti. Tutapiga mabondia yote ambao wanapanda mabondia ya Knuckles. Yeah.
Ubora wa Oscar uko maeneo gani? Oscar Richard nimeona amepigana fighting nyingi sana na mabondia kutoka nje ya nchi na sehemu nyinginezo, na ubora wa Halima Vunja Bei uko maeneo gani? Hebu waambie watazamaji wa UBA TV.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Mabondia yangu wa Knuckles team, ubora kwanza Oscar Richard yuko fiti sana, anatembea sasa hivi tumemtrain punch, anapiga punch kali sana. Kwa hiyo yule mtoto Magesa aangalie. Kuna uwezekano mkubwa sana kumpiga KO raundi ya tatu au ya pili. Alafu kwa upande wa Halima Vunja Bei nafikiri ndio yuko fiti zaidi kwa sababu Halima Vunja Bei sparring zake anafanya na wanaume ambao wana uzito wa hali ya juu, uzito mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa huyo Halima Bandola angalie, anaweza kapiga raundi ya kwanza labda hata raundi ya kwanza yenyewe hata siishe salama. Mkamkuta mtu kafa pale. Kwa watu wanako sasa hivi tuko vizuri kabisa. Ila tukaenda Tanga, Mungu akijalia, siku tukaenda Tanga, hiyo tarehe 16. Tunaenda tukaua mtu. Alafu mkashangaa. Mimi nakwambia, Mafia Boxing Promotion huwa anaandaa game za ukweli. Kusema ukweli, hii game ni kali, hakuna game kali Tanzania isha kufanyika game kali Tanzania kama hii. Hii ni game kali sana. Na ndio maana nikamwambia wadau wote wa ngumi waje. Sawa, waje Tanga, waangalie shule ambayo iko pale. Huyu Mafia ni kiboko, yaani kiboko zaidi ya kiboko, ndio mwasisi wa ngumi. Na tutafanya vizuri. Mtakuja kushangaa hapa. Ngoja niwaambie. Hapa kuna gari kama 8 zinatoka hapa. Hapa kwenyewe kuna watu washatanguliza hapa jana hapa. Zimeenda gari 4. Kesho zitakuwa gari 5. Kwa hiyo hii itakuwa noma kwelikweli. Kwa hiyo nyinyi ndio maana ambaye wadau wote wa ngumi Tanzania waje kwa wingi waangalie game. Hii game sio poa, game kali. Kali sana.
Anachokisema mzee wa Macheni ni pambano la supporting bout ama pambano la utangulizi. Kama ulivyojua kwamba main card itakuwa ni bondia Ibrahim Mafia atapanda ulingoni, lakini pambano ama supporting bout ni Ndio pambano kati ya bondia Oscar Richard na Paul Magesa, lakini vile vile Halima Vunja Bei kutoka Knuckles atakuwa anapambana na Halima Bandola. Leo tarehe 12, pambano tarehe 16. Mipango ipo vipi kuelekea Tanga?
Mipango iko sawa. Usafiri kwa kutosha. Wadau wote wa ngumi wako tayari na kuna baadhi ya watu tushawatanguliza, na anasema kabisa chini ya uongozi wa Mafia Boxing Promotion usalama utakuwa mkubwa sana. Hakuna mtu yote ambaye atakayedhulumiwa, hata kuangusha 10,000 utapewa 10,000 yako. Kwa hiyo mimi naamini kabisa nyinyi njoni, wadau wote wa ngumi waje kwa wingi, na hakuna shida yote ambayo itakayotokea pale, na watu usalama utakuwa mkubwa na game itakuwa nzuri na watu watafurahi na burudani itakuwa hali ya juu kwelikweli. Na nasema hivi, kupitia Mafia Boxing Promotion hakuna kinachoharibika, na nasema hivi, mabondia wote ambao nilikwambia hapa watashinda wote. Sawa, kwanza mimi ni kadi watu wa Mafia Boxing Promotion. Mafia atashinda, Ibrahim Mafia anashinda kwa KO. Mabondia wote na hakikisha atashinda kwa KO kutokana na mazingira ambayo tumeyafanya na maandalizi ambayo makubwa ambayo yuko ya hali ya juu kwelikweli. Ila nasema hivi, naomba muje kwenye game, msikose, ni game kali sana. Mimi mwenyewe mpaka mimi bwana, mimi ninachokiona mimi hapa, kwa sababu mimi ni mdau ngumi Tanzania hapa. Naambia tu Watanzania kwamba nyinyi msio na wasiwasi, njoni kwenye ngumi. Ila Ibrahim Mafia atashinda kwa KO, kwa sababu mimi najua wachezaji wa Ibrahim Mafia wako juu sana. Kwa kifupi, uongozi wa Mafia Boxing Promotion kupitia Ibrahim Mafia, bondia wa Mafia Boxing. Sawa. Huyu Ibrahim Mafia yuko juu sana na apigwi kwa sababu najua wachezaji wake, ashacheza mapambano mengi sana makubwa magumu na kashinda yote bila kupoteza. Na naamini kabisa pambano hili hatapoteza, atashinda kwa KO. Kama sio raundi ya tatu basi raundi ya pili. Amini hivyo, chini ya Mafia Boxing Promotion tukiwa na UBA TV. Naongea hapa nikiwa na UBA TV. Aminini hivyo kwamba Ibrahim Mafia atashinda raundi ya tatu au raundi ya pili tena kwa KO, kwa sababu mazoezi yake ambako anafanya mimi niko naangalia na nimemfuatilia kwa kina sana. Ibrahim Mafia yuko juu. Kwa hiyo nyinyi tegemeeni kwamba pambano la Tanga litakuwa pambano ambalo kubwa sana ambalo hamtakaa muamini na mtafurahi.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana mimi vile vile tuko hapa na UBA TV. UBA TV kwetu ndio kila kitu. UBA TV tumeshirikiana nao kila kitu, na UBA TV ndio kila kitu, mpango mzima kuanzia michezo yote, mpira, ngumi, karate, kila kitu. UBA TV oye.
Asante.
Mafia Boxing Promotion, ngumi jiwe utoki.
Sawa sawa.
Yeah.
UBA TV, excellence is our signature.